Saa moja kati ya jambo ambalo limefanyika usiku wa kuamkia leo ni pamoja na makubaliano ambayo tuseme ni kama maamuzi yaliyotolewa na shirikisho la soka barani Afrika, ambayo mimi naweza sema ni maamuzi bora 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 sana katika msimu huu kuwahi kutolewa, kwani imetolewa taarifa rasmi kwamba msimu wa mwaka 2024-25 draw ya michuano hiyo itafanyika nchini Tanzania. Hii ni kwa mara ya kwanza tunaenda kuhosti draw ya michuano mikubwa ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup katika mwaka 2025-26. Taarifa ambayo imetolewa ambayo nimeipata ni kwamba mara baada ya watu kumaliza mzunguko wa kuqualify, mara baada ya hapo tutakuja kushuhudia draw ya CAF ambayo itafanyika hapa nchini Tanzania. Special thanks zinamwendea Engineers ambaye yeye ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. I think amecheza pati kubwa sana kuhakikisha kwamba soka linatambaa kwenye maeneo mengi. As we know, tumekuwa tukiona hivi vitu vikitokea sana ukanda wa kaskazini, ni agharabu sana kuona kusini, but this time around hii michongo imeanza kuja huku, na huu unaendelea kuwa ni mwaka wa kiheshima kwetu sisi, kwa maana ya kwamba utakumbuka tuna host michuano ya CHAN, tuna host ya AFCON, lakini draw pia inaenda kufanyika hapa. Tulihost mkutano annual general meeting ya CAF hapa Arusha. So unaweza ukaona kwamba baadhi ya vitu vimeanza kutokea kwenye upande wetu tofauti na namna ambavyo inawezekana watu wengi walivyotarajia. Hii ni matokeo kuwa na watu kwenye baadhi ya maeneo yenye maamuzi, na kusema la ukweli, hii ni moja kati ya taarifa ambayo imenifurahisha. Waga tunasema engineer he is do it again. Engineer amefanya tena kufanya mambo yatokee, na tutashuhudia hiyo draw ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup nchini Tanzania. Cha kuombea tu timu zetu ziqualify kufika kwenye hatua, kwa sababu hakuna jambo baya kama draw inafanyika kwenu alafu wachezaji, I mean timu zenu hazipo. Ni aibu. Asante, bye bye.